Mo kwamba tulikuwa na nyinyi wiki mbili zilizopita, tuliazimia maazimio yetu kwamba kwa kumtaka mwenyekiti Mangungu na wajumbe wake wajiuzuru, wameshindwa kutufanyia kile tulichowatuma. Alitembea na agenda na ilani zake tatu kwenye uchaguzi. Agenda ya kwanza alisema tukimchagua atahakikisha kwamba Simba kufungwa na Yanga basi, lakini kumbe imekuwa kinyume. Kumbe alikuwa anatuambia nikiwa madarakani mkinichagua mtafungwa na Yanga mpaka nitoke madarakani. Yanga wamenituma hivyo. Na kweli hilo tunasema amefanikiwa kazi hiyo. Lakini tunachomwambia kazi ya pili aliyotumwa ya kwenda kumuondoa Mohamed Mo, hiyo amefeli. Tunasema hiyo amefeli, asahau. Tumeshalibaini hilo kwamba yeye na wajumbe wake walikuwa wakifanya mambo ya chini chini kutaka ili kumchafua Mo, kumchafua mwekezaji wetu Mo, ili wamlete mtu mmoja tu Salah aje kuwa mwekezaji. Salah alikuwa wapi wakati Simba iko? Simba miaka yote ipo, alikuwa wapi? Kwa hiyo wana Simba, tusidanganyike, tusiadaike na hao wapigaji. Lengo lao wasaini ule mkataba wapate pesa. Sawa, lakini watatuacha kwenye matatizo. Tukumbuke Mo alipotutoa. Tunataka tumuheshimu sana Mo. Huu mpira huu leo mpaka hapo ulipofikia, mpira wa nchi hii mpaka tunapata sifa hii. Nchi yetu kuwa ya 6, timu ya Simba kuwa ya 5 kwa sababu ya uwekezaji wa Mo ndio umeinua vitu vyote hivi, na hata Yanga wakafuata na wengine wanafuata mfumo ule. Sawa. La pili, alitembea na ilani yake kwamba akiingia madarakani atahakikisha anarudisha umoja, kuunganisha wanachama wote kuwa kitu kimoja, kama slogan yetu inavyosema, Simba nguvu moja. Lakini leo matokeo yake, yeye yuko madarakani tulivyomchagua, Simba sasa imekuwa yani imeparaganyika, matawi kwa matawi yanachukiana, sawa sawa, watu yani tumechukiana. Ameshindwa hilo. Alisema atahakikisha kwamba wanachama watu watapata kadi za wanachama, kwa sababu msingi wa klabu wanachama. Hasa kama usajili wanachama tangu 2018 wanachama wengi wamekufa. Huo ndio msingi wa klabu. Matokeo yake ameshindwa. Kuna watu wanatembea na slip tangu enzi ya kina Kaburu, kadi hawajapewa mpaka leo. Matokeo yake mpaka mashine ameinyang'anya, anayo yeye nyumbani kwake, amnyang'anya mtu wa IT. Sasa tujue anafanya nini? Anafanyia nini? Hilo amefeli. Sawa. La tatu alisema kwamba mimi mkinichagua nitahakikisha swala la uwekezaji. Mimi nina funguo zote za milango ya serikali. Hata saa 8 nitafungua, itasainiwa uwekezaji. Matokeo yake uwekezaji sasa ndio umekuwa ni mgumu mno. Mgumu mno, akishirikiana na wajumbe wake kumdidimiza Mo ili achukie aondoke. Hilo nalo amefeli. Hilo amefeli. Tunamuomba kwa kauli moja ajiuzulu. Tunawaomba viongozi wa serikali, tunawaomba wale wabunge ambao wanakwenda sasa mwishoni, tunawaomba mawaziri wale wanaoipenda Simba watusaidie kwenye hili. Huyu bwana ajiuzulu. Hatutaki matatizo naye, hatutaki mizozo mizozo naye. Tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu mwezi wa 10. Watu tufikirie uchaguzi mkuu, sio kumfikiria Mangungu. Tunaomba kwa hiari yake, iwe familia yake, iwe ndugu zake, iwe marafiki zake, wamshauri ajiuzulu, kwa sababu atakuja kupata aibu. Kwa sababu atakaposubiri mpaka tukafunge mlango na kumuondolea kiti itakuwa ni aibu. Bora aondoke yeye mwenyewe kwa usalama tu, kwa amani na utulivu, na wale wajumbe wake waondoke. Huku sasa kwa mwekezaji nako atasafisha watu wake, tutamlazimisha asafishe watu wake ili tuende na mipango mingine ya klabu. Tunamuomba sana Mangungu, tunakuomba sana Mangungu, chonde chonde Mangungu, jiuzulu, usitafute kuaibishwa, ili ubaki na heshima yako. Ubaki na heshima yako. Kwani ujiuzulu? Leo unatuita sisi hawa wapiga kelele wanashinda kununua chumvi. Umati wote tunaujaza pale Taifa, umati wote tunajaza viwanjani mikoani huko, na ule anatolea yeye. Si kwa sababu tunaifuata Simba yetu. Leo tunaomba tuweze kununua chumvi shilingi 500. Kisha kwa kiburi, kwa sababu wanasema alikuja kuomba kula mikono nyuma. Sasa kisha apata pesa, leo anatuletea sisi, anasema kuna methali inasema mtu akipata matako uliambwata. Sawa? Matako leo, matako uliambwata leo. Sisi leo hatuna damu ya Simba leo. Ndio, lakini akumbuke kwamba sisi ndio tuliomchagua yeye kuwa pale. Pesa aliyopata pale kwa sababu ya kula zetu sisi ambao leo hatusio damu ya Simba, lakini wakati tulikuwa damu ya Simba. Sasa tunamuomba tu ajiuzuru kwa ridhaa yake. Kwa ridhaa yake. Mimi yangu hayo tu. Asante sana.